Ndugu zetu wa Turkana wamechinjwa kule Todonyang, zaidi ya watu 20 30 wameuawa na wale majirani wa Ethiopia. Sisi badala ya kulinda mipaka yetu na kulinda wananchi wa Kenya, tumechukua askari wetu wameenda Haiti kwenda kulinda watu wa Haiti, na Wakenya Turkana wanauawa. So Bwana Ruto, where are your priorities? Wakenya wanauawa huko Nairobi, mnakaa na Janjaweed, watu kutoka Sudan, rebels, Janjaweed ndio umeleta Nairobi badala ya kulinda usalama wa Wakenya. So we are saying the priorities of this government are upside down, they are bottom up, and we are saying Kenyans must come together to say enough is enough, Ruto must go. Na tumekuja hapa ili kuweza kusaidiana na wazazi. Vile mnavyojua maisha yamekuwa magumu sana, haswa wakati huu wa Zakayo na ushuru na gharama ya maisha kupanda, na Wakenya ambao wamefinyika sana. Na hii ni kwa kila mzazi, na sio tu wazazi, hata walimu pia, sababu ushuru umeendelea kupanda.
Tumeweza kununulia wanafunzi zaidi ya 150 zile sare ama uniform za shule, sababu unaona wanafunzi wengi hawawezi kwenda shule sababu hawana uniform. Na tumekuwa katika shule moja ya Muslim Primary, mwalimu anasema tuna mwanafunzi ambaye alikuja kwa darasa, kumbe uniform yake ilikuwa imeraruka. Akimwamsha mwanafunzi aende ajibu kitu kwa blackboard, mwanafunzi hawezi amka. Katika shule nyingi unapata kuwa shule saa hizi haiwezi kufanya vizuri sababu ya mambo ya capitation. Serikali imepeana only 15% na inatakana ipeane 50%. So utapata kuwa wanafunzi wengi watakosa mambo fulani, walimu watakosa mambo fulani. So hii pesa ikija baada ile muda kufika haiwezi saidia shule na haitasaidia wazazi. So ningependa kuomba serikali ilete pesa ya capitation ili shule ziweze kufunction.
Wazazi wanalia, walimu pia wanalia, lakini walimu wakuu ndio wanalia zaidi. Capitation haipatikani, inachelewa and schools are struggling. Lakini ukiona walio juu wanachukua mabilioni ya pesa kuendelea kuunda State House, wanabadilisha hii, wanabadilisha hii, badala hizi pesa zije shuleni, capitation ili shule ziwe properly run.